Mechi nzuri, bahati mbaya tu Coastal Union wameangukiwa na kitu kizito ambacho nafikiri hata sisi kama tungefanya makosa ambayo wamefanya tungeadhibiwa hivyo hivyo, na tulijaribu kwa kadiri ya uwezo wetu kucontain makosa ambayo tuliyafanya. Yale ambayo yalionekana yamefika, na nafikiri watu wote wameona kwamba ilikuwaje, lakini mwisho wa siku tumemaliza mchezo na magoli 5. Sio muhimu sana mwalimu kama alivyosema, ijapokuwa kwangu mimi naona kulikuwa kuna umuhimu wa kwenda kwenye kupata ushindi kwenye huu mchezo kwa ajili ya kwenda fainali, lakini kama haitoshi kwa mwalimu upande wake, nafikiri atajaribu kuboresha kuangalia namna timu yake inavyocheza, kwa sababu ndicho ambacho alikuwa amekizingatia zaidi. Na Coastal Union wamecheza vizuri, wameweka timu kwenye msawazo unaotakiwa, mpira umewekwa chini, wamecheza vizuri. Sisi kama timu tumefurahi kukutana nao kwenye hatua hii. Nafikiri focus sasa ni kwenye mchezo wa fainali badala ya mchezo huu wa semi-final ambao tayari umemalizika.
Tunaona timu inacheza vizuri, lakini leo litapigwa mbungi jingine ambapo kuna mtu mtakutana naye fainali. Unawaambiaje?
Sisi hatujali, kwanza heri kwenye mchezo wao kwa sababu si hautuhusu. Sisi atakayetuhusu ni yule ambaye atakuwa bora kwenye huo mchezo akaja kwenye hatua inayofuata. Atakaye kuja kukutana na sisi sasa, sisi ndo tutaanza kumfanyia mazingatio, tujue ana timu ya aina gani. Lakini overall hatuchagui mpinzani as a team. Tunajua kwamba tuna timu nzuri ambayo inaweza kucheza na timu yoyote Afrika. Tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwaka wenyewe individually. Tunajua kwamba tunastahili kuwepo kwenye hiyo hatua ya finali ambayo tumeingia. Yaliyobakia ni kadari ya Mwenyezi Mungu. The other time tulicheza mechi ya mshindi wa tatu, this time tunacheza final. God is always good.
Tunaona
Na ulikuwa na furaha sana leo. Nini sana hasa furaha yako?
Mi furaha yangu ni kuona, unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha ni kwamba ujinadi na kujinasibu na kitu alafu hicho kitu kiwe ndio vitu ambavyo vinakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi sijinasibu na ushindi kwa sababu nilikuwa najua tuna timu nzuri. Najinasibu kuiona wachezaji ambao tulikuwa tukiwazungumza kwamba hawa tunakwenda nao pre-season, waangalieni. Niambie sasa hivi Tanzania ni timu gani kwa hizi mechi chache ambazo amecheza Junior Blanco, hakuna mtu ambaye atatamani kuwa na striker kama yeye kwenye timu yake. Niambie ni nani atamani kuwa na mchezaji kama Faisal? Niambie nani atamani kuwa na mchezaji kama Eva Meza? Niambie nani atamani kuwa na mchezaji kama Adamu Adamu au yule Jibril Sila. Kila mtu ameprove point ambazo tulikuwa tunazizungumza tangu mwanzo kuhusu namna ambavyo tunacheza na namna ambavyo tumewatambulisha na kile ambacho tunakitegemea kutoka kwao. Overall wamefanya kazi yetu.
Tunaona mmetoa tano, hii tano itaendelea.
Hii tano bwana, ukikaa vibaya utatulaumu. Tano za Azam FC bwana hazina ukubwa, hazina upendeleo kama kufa. Ukikaa vibaya na tano zetu tutakuimba sana. Sema tunatafuta timu moja kubwa. Timu moja kubwa ya kushona gongo tano. Pige mkono. Sawa? Tupige mkono kwa sababu tukifunga timu kama Coast na timu si wadharau kwa sababu ni timu ambayo ina hadhi ya ligi kuu, lakini kumfunga Coastal Union pia ni ngumu. Ila sasa timu zao wanataka tupige wao ili tuthibitishe kwamba sisi ndo tulivyo. Kuna siku kuna mkubwa atajaa kwenye clamp tutapiga tano.
Tano. Hii tano ni utani wa pili ndio natumia tano tano. Sijajua leo
Sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli 5 mechi nyingi msimu uliopita. Miongoni mwa, yani kwenye timu mbili ambazo zimefunga magoli matano matano ukiwatoa mabwana wale, sisi tumefunga magoli 5 mengi nyumbani na ugenini bila upendeleo. Kwa hiyo hii ni trend ambayo tunataka tuiendeleze pia kwa msimu huu.
Tukiachana na goli tano za hapa, kuna fainali hapo akipita Yanga. Unamwona kuna Dube, kuna Mudathiri ya haya anawajua vizuri ndani nje, nje ndani. Unalizungumziaje hili?
Inawezekana wao wanaijua Azam FC lakini hawamjui vizuri Dabo. Hawajui kile ambacho tumekwenda kukipika kwa tulikokwenda Morocco. Tukarudi tukaenda Rwanda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Royal Sport. Inawezekana hiki ambacho kimeonyeshwa hapa leo ni tofauti na ambacho tunaenda nacho finali. Kwa hiyo swala la mchezaji kutujua mmoja mmoja, mimi sio miongoni mwa vitu ambavyo navipa vipaumbele, ijapokuwa naheshimu uwezo wao wachezaji. Kila mtu kwa nafasi yake wana nafasi nzuri. Ni mshambuliaji mzuri, mwingine ni kiungo mzuri, wao overall wana timu nzuri, kwa hiyo
hauna hofu yoyote.
wala siogopi.
Tunaangalia leo kuna gemu mbili ambayo itachezwa pale kati ya Simba na Yanga. Akipigwa Simba mtakutana na Yanga, akipigwa Yanga mnakutana na Simba. Mnawaomba nini washabiki watakaopigwa kesho kuja kwa upande kwenye fainali kuja kwa upande wenu?
Sisi hatuna mashabiki ambao tunawataka. Sisi tunataka mashabiki wa mpira. Unajua ili uwe mnazi mnaa wa Azam Football Club Lazima uwe ni mtu wa mpira, kwa sababu nature ya mpira wetu Tanzania, as far as I can see, of course tunao mashabiki wengi ambao wanatutosha, lakini hali halisi imetukataa kwa sababu watu tayari wana timu zao hizi mbili. Sasa sisi tunataka tu tuache mpira utembee, mpira uongee, bolu itembee, bolu iongee. Ndio kitu basic ambacho kiko hapo. Mashabiki watakuja kwenye timu ambayo inafanya vizuri, mashabiki wanakuja na timu ambayo inacheza vizuri, mashabiki wanakuja na timu ambayo inachukua mataji, mashabiki wanakuja kwenye timu ambayo inafunga magoli mengi. That's the key of winning the fans. Na tunashukuru kwamba tunaendelea kukusanya namba kubwa ya mashabiki ambao voluntarily wameona, wameamua kusilimu, wameamua kutubu. So sisi hatuna wasiwasi, hatutaki mashabiki wao. Sisi tunataka waje mashabiki ambao wanataka mpira wa miguu, waje kuiona Azam FC, wa enjoy mpira mzuri. Just that.
Kwa kumalizia tu, kati yako unatokea
Kwenye
Simba na Yanga.
watajua wenyewe na mpira wao.
La mwisho kwanza kabla hatujafunga, labda unawaambia nini wale ambao watashinda kuingia fainali wanakuja kukutana na Azam?
Mimi nimesema yoyote aje. Tangu mwanzo nimeainisha wazi kwamba mimi sichagui mpinzani. Hili ni jiko la kuni, mwarobaini unachomwa, sijui msufi unachomwa, mwembe lete, mkorosho safi, yani kuni yoyote inaingia kwenye jiko la mkaa Azam Football Club. Kwa hiyo sisi kama wakulima hatuchagui jembe, sisi kama jiko hatuchagui kuni. Anayejiona amequalify kweli, amekwiva wa kiume sawa sawa, apande
Kuna striker mkubwa hiyo.
aje. Hatuna wasiwasi, hatuchagui mpinzani. Ningelisema hili neno lakini sitalisema, ila yoyote aje.
Neno lipi?
Yoyote aje.
Mchezo mzuri, mashine zote ambazo ulikuwa ukitamba nazo ndizo ambazo pia zimeonyesha uwezo mkubwa katika mchezo wa leo, kwa maana ya watu wajipange kweli kweli.
Niliwaambia watu, unajua sisi timu yetu sio kwa level ambayo tumefika, tunadogoshwa na watu ambao wanaamua kutudogosha. Lakini sisi ni miongoni mwa biggest teams in East Central Africa na Afrika kwa ujumla. Tumekwenda kucheza mechi za kirafiki kule na Wydad na timu zingine zile Tura Maghrib, sijui Union Yakub El Mansur, wote wana hamu ya kucheza na Azam Football Club, na hata tumemaliza mchezo, kocha Rulani anasema mna timu nzuri, assessment ya kocha ambaye ni wa daraja la juu Afrika. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania, miongoni mwa vitu ambavyo tumedhamiria kuvifanya ni kukusanya mataji na kurudisha heshima ambayo imepotelesheshwa kwenye midomo ya watu, ile hali sisi tunajua kuna sehemu ipo. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Timu yetu sisi sio sagula sagula, na ndio maana tumeingia kweli kwenye academies nzuri, tumechagua wachezaji, tumeingia kwenye timu nzuri, tumetafuta wachezaji na hawa ambao mnawaona wanatupa impact. Mpira mchezo wa wazi. Nilikuwa nawaambia watu pale juu, kama mchezaji anaguswa halafu analalamika, badala ya kunyanyuka tu kufanya fair play kuendelea, acha akacheze bao. Ndo kama kwenye mpira wa miguu. Yaani kwenye timu hizi kama usipomheshimu mtu ndo anakukuta haya aliyokuta wenzetu. Kwa hiyo overall we are very happy na wachezaji wetu wapya, we are very happy na team, tunakwenda finali. Wachaguane Dar es Salaam huko. Anayetaka kucheza finali na Azam FC aje, sisi tunamsubiri.
Kuna watu wamesagula sagula
Hey, kuna watu wameingia Karume, wameingia Tandale, wameingia Manzese, wamechagua. Na ukitaka kuprove hilo, subiri ichezwe mechi.
yani ya leo.
Subiri mechi ichezwe.
Asante.
Kesho tena mida kama hii.